Kusanya kutusomea dua, na dua hiyo ili mkurugenzi wa manasiki aweze kupata ajali, aweze kufa.
Asalii maiti mpaka ajue deni ni vipi. Kwa hivyo almarhumu amefanya biashara na ameamiliana na wengi. Kwa hivyo anayemdai au anayedaiwa aone watu wake, akiweko babake mzazi yuko na ndugu zake wako.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Na ala kulli hali, wallahi dunia si chochote si lolote. Na hata siku zote tunapenda kuwaambia marafiki, hawa mashehe ndo waloshika dini, ndo warathatul anbiya. Sasa mimi sijakuwa shekhe, mimi tu niko hapa kwa sababu tu ya kuongoza ongoza tu hii, lakini bado na inshallah labda nikifikisha miaka 40 na kuendelea, labda sasa nitakuwa nimekuwa shekhe. Sasa niwape kisa kidogo sana, kidogo tu. Mwaka mmoja tuna dhiki, tumeshtakiwa na makampuni makubwa yana dhiki ya kesi kwenye makampuni yao. Basi tukatoka tukakwenda katika Alkaaba tukafanya tawafu za kutosha. Basi kabla hatujarejea, wale wenye ile kesi wakashinda, walokuja kutushtakia wakashinda kabisa. Na ala kulli hali, basi Mwenyezi Mungu akatufungulia tukapata baraka nyingi. Ndio maana saa zote nikiwaambia ndugu zangu, mimi shida ya hela sina, yani shida kabisa ya pesa sina, mimi na shida ya ucha Mungu. Yani watoto watakula, kama tena na familia pia itakula, lakini mimi shida yangu ucha Mungu tu, na sijafika. Haya anayasema baba ni mapenzi tu, mapenzi makubwa kabisa, na amesema kutoka moyoni. Yote ni kutafuta radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa nyuma tuwape kisa, baadhi ya taasisi walijikusanya kutusomea dua.
Allahu akbar.
Walijikusanya kutusomea dua, na dua hiyo ili mkurugenzi wa manasiki aweze kupata ajali, aweze kufa, aweze kufanya nini. Sasa katika kikosi hicho wakati wanafanya dua hiyo, basi katika kipande hicho dua hiyo wakati inasomwa, basi vijana waliokuwa katika hiyo dua wakasikia natajwa. Angalia mapenzi tu. Kwa hiyo wakati dua hiyo inasomwa, basi zinasomwa Tabatiada 2000, Alam Tara 2000, basi zikasomwa. Lakini kijana ukifika mlangoni unanyang'anywa simu. Kijana mmoja tukampa simu akaficha, akarekodi na majina yale yameandikwa. Nia na madhumuni ni kuiua manasiki. Manasiki sio yangu, takufa mimi, manasiki itabaki. Na kama manasiki itakufa, watu wataenda hija. Ni kwamba wewe unaipinga hii nini? Nguzo ya tano, nguzo ya Mwenyezi Mungu sio yangu. Na ni kwa sababu gani? Mapenzi mazuri, na kwa sababu ya kukaa na watu vizuri. Baada ya kufanya kitu hicho, Sheikh akawaita Sheikh Muhammad Khatibu Kigoda, mudiru wa Madarisi Shamsia, mwambia huyu ndio anayeniangalia, huyu ndio anayeniangalia, wewe mbona huniangalii? Sasa huyu akifa nane utaniangalia wewe? Lakini akampeleka kwenye sehemu ninazo ziangalia mimi, walimu tunaowasaidia saidia pale. Akasema unamwona huyu, unamwona huyu, unamwona huyu, yote ni kwa sababu ya yeye anatuangalia. Mwambia huyu ndio anayeniangalia, huyu ndio anayeniangalia, wewe mbona huniangalii? Sasa kwa Sheikh akamwambia hicho unachokifanya si kizuri. Na sisi pia tukamfuata yule aliokuwa anaongoza kisomo kile, tukampelekea chakula, tukampelekea na pesa. Aweza kuwa labda ana njaa na nini.
Salia Mtume.
Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Sisi hatuna kwa hiyo Sheikh akamwambia hicho unachokifanya si kizuri.
Na sisi pia tukamfata yule aliokuwa anaongoza kisomo kile, tukampelekea chakula, tukampelekea na pesa. Aweza kuwa labda ana njaa, ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu. Basi japo nusu thawabu ndo tunayoitafuta. Mwaka jana tumedhulumiwa kwenye haji zaidi ya milioni 90. Zaidi ya milioni 90 tumedhulumiwa huyu na huyu. Watu walipofika kule walijionea wenyewe, sio mimi. Tumeenda tumerudi haji, tunafika hotelini tunakatiwa chakula mahujaji. Tukaingiza pesa, tukaingiza mikono mfukoni, tukalipa pesa, mahujaji wakala. Tunafika Madina, bei ya chakula tulichopangiwa tunaambiwa hichi bei ndogo, ongezeni, tukaongeza. Tunafika tunaambiwa nyie mmeingia Maka kabla ya siku zenu, lipeni chakula. Basi tukalipa pesa, alhamdulillah, mahujaji wakaenda salama. Lakini mahujaji walipofika Madina wakajifungia wenyewe chumbani, mahujaji wote, wanaume wameitana kisiri na wanawake kisiri, wakasoma dua huko, wakasoma wakasoma wakasoma. Basi alhamdulillah, mimi leo naishi kwa dua za mahujaji. Leo naishi kwa dua za mahujaji. Na mimi nikipata 50,000 kwangu mimi ni nyingi sana, kwa sababu itanisaidia, nitaridhika na hiyo 50,000. Sitamani kuwa na milioni 50, na nikiwa nayo nitaigawa yote. Yaani leo ukinipa mimi milioni 50, kesho uje unidai, mimi nitakuwa nimeshaigawa yote. Alhamdulillah, nimeumbiwa hivyo mimi, na tangu ni mtoto mpaka sasa, na natamani pia watoto wangu na wenyewe waje wawe na moyo kama wa kwangu.
بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Enyi wanadamu, asije shetani kukufitinini kama alivyowatoa wazazi wenu peponi, akawavua nguo zao kuwaonyesha tupu zao. Hakika yeye na kabila yake wanakuoneni na nyinyi hamuwaoni. Hakika sisi tumewafanya mashetani kuwa ni marafiki wa wasioamini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.